Ni waziri, unapokuwa ni shekhe, unapokuwa ni imamu, sijui ni mchungaji, lazima uwe na nidhamu ya matumizi ya simu, la sivyo watakuibia muda wako, watautumia vibaya muda wako. Sasa kitakachotokea ni nini? Ni lawama. Hapokei simu yangu, hajibu meseji zangu, umeona nilichokutumia kwenye nani WhatsApp, umeona? Sasa ukiona kila unachotumiwa wewe utaona vya kwako vya maisha lini? Utapanga maisha yako lini? Vinatupwa vingi bwana. Kuna magrupu hapa, kuna mtu akiamua kutuma anaweza kumalizia betri. Yaani unaweza kuamua kuzima simu kwanza, kwa sababu inakukera namna zinavyoingia. Lakini ni pesa, hatumi bure. Na wewe unapotizama huangalii bure. Lazima tuwe selective. Ifikie wakati kwamba utafunga pia simu yako, utafunga WhatsApp yako. Kuna maeneo utapata lawama, lakini lazima tupange mambo hivyo. Yaani hatuwezi kwenda kiholela. Imagine rais wa nchi leo hii anaiachia simu yake kwa watu wote, atafanya kazi hiyo? Hawezi. Acha rais, waziri, acha waziri, naibu waziri, mkuu wa wilaya tu, mwenyekiti tu wa kitongoji, sijui mtaa. Kwa hiyo lazima tuwe na nidhamu katika matumizi ya huduma hizi. Sasa inaonyesha kwamba mtu wa kawaida, wastani wa mtu wa kawaida Marekani anaperuzi na kupekura simu yake mara 262 kwa siku. Unajiuliza zote zina dharura au nyingine ni kutafuta umbea tu? Average, yani wastani wa kila dakika 5.5 lazima atizame simu. Kwa hivyo ukiwa kiongozi, hayo lazima utizame. Sasa hebu katizameni taarifa zilizokuwa katika mitandao za watu wanao kitu kinachoitwa porn consumption,